Mambo vipi? Mimi naitwa Juby Msuya. Leo nimekuja kumtembelea Hassani, Hassani Mapenzi. Wengi tumemfahamu Hassani kwenye cover ya Nakuja na napenda kidogo atupe kwanza kionjo cha Nakuja then tuendelee na interview. Mambo vipi Hassani?
Fresh kama kawa.
Hem, tupe kile kionjo kile ambacho kimefanya Watanzania wakufahamu na kukupenda zaidi.
Mchumba mono tokei mamiloni, choka kucholeshana niambiewe. Mchumba mono tokei mamiloni, choka kucholeshana niambiewe. Mchumba mono tokei na kusubiri. Yeah.
Huyo ndo Hassani, tumemjua kupitia cover ya Nakuja ambayo ni Singeli na ameibadilisha hiyo nyimbo kuwa mziki mzuri, na kama unakumbuka watu wengi sana walikuwa wakiitumia hiyo clip kuweka kwenye status, Instagram na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo tunataka kujua safari ya Hassani ilianzaje?
Mi safari yangu ya mziki ilianza kama kushtukiza, kwa sababu mimi nilikuwa naimba muda sana, lakini nilikuwa sishughuliki na mambo ya mziki kwa sababu mimi nafanya biashara zangu za mitumba, na point ma handbag, yani kitu chochote ambacho nakiona kizuri ambacho kinaweza kupata pesa huwa ndo na pointigi hiyo. So katika shughuli zangu za kupointi huwa pia napendaga kuimba nikiwa kazini. Yaani napendaga sana michezo ya kuimba. So kumbe hivi ninavyoimba imba na nakuwa sijui kwamba da hii talent na nafikiri kutokana na napoishi pia connection labda na watu ambao walotuzunguka labda hawapo katika kile kitu ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo imba imba ndo imekuwa hivyo. Mara siku nimeimba mtu kaeka status mara hivi mara hivi, ndio ikawa hivyo, yani buba.
Kwa hiyo Hassani, biashara yako kubwa ilikuwa ni mitumba. Tunaona wasanii wengi wakubwa wametokea kwenye hizo biashara. Unaamini kwamba ni kweli wafanya biashara wa mitumba ndio watu ambao wanajua kuimba na wanaweza kufanya kitu kikaonekana? Kwa sababu tumeona wasanii wengi wametokea kwenye hiyo biashara. Kwa upande wako unahisi kwamba ni kweli kwamba wauza mitumba ni watu ambao wana vipaji sana? Inawezekana sio kuimba, labda maybe vipaji vingine.
Siwezi kutia lakini sana, lakini sijui, japokuwa mimi mwenyewe naonaga watu wengi sana, mimi nimeshafanya biashara za mitumba, yani mtu anakimbilia kule, hawezi kusema labda nimefanya biashara fulani. Sasa sijajua kwa sababu biashara ya mitumba ni biashara nzuri sana. Sasa sijajua kwa ajili ya yale makelele ya sokoni mule mtu anajikuta unapenda tu kuimba, kwa sababu kuna kazi nyingine kuitia wateja mpaka uimba. Unajua zile jelo jelo 500 si blouse hivi, unajua zile unaimba imba mwenyewe. Kuna wengine wako serious, kama sasa hivi ndo watu serious zaidi, mtu kaeka speaker na mic anatangaza biashara yake huko kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo sijajua kama ni wauza mitumba wengi wanajua kuimba. Na ni wengi sana wasanii nasikia mimi nishauza sana mitumba. Unajua zile. Yani sijaelewa, lakini mimi nahisi ni Mungu tu mwenyewe.
Okay, Hassani, wewe ni mzaliwa wa Dar, umezaliwa hapa hapa, umekulia hapa, umesoma hapa, wazazi wako wako hapa? Kwa sababu tunaona unafanya biashara, maybe hapa ni kwenu kabisa, chimbuko lenu, kwamba umezaliwa hapa au wazazi wako hapa.
Si familia yetu kila mtu kuna kazaliwa tofauti tofauti. Mdogo wangu wa mwisho kazaliwa Tanga, mimi nimezaliwa Muhimbili, kakaangu kazaliwa Muhimbili, sisi tupo watatu. Nilisoma hapa mpaka darasa la 5, nikahama nikahamia Tanga. Huko ndo nilipomalizia shule yangu. Huko wazazi wakiishi Dar es Salaam, nilikuwa nakuja huko kama likizo tu.
Okay, wakati unarekodi ile clip ya Nakuja ulikuwa kwenye hali gani? Tunajua kwamba ulikuwa unafanya kama vile tu kujifurahisha. Ulikuwa kwenye hali gani wakati unaandaa ile clip, wakati unaitengeneza na mategemeo yake ulikuwa unategemea kwamba itakuja kuwa kitu kikubwa hivi ambapo sasa hivi kipo?
Na sikuiandaa ile clip. Mimi nilikuwa naimba kama masiara. Ilikuwa ni siku ya birthday yangu tarehe 18 mwezi wa 9 ilikuwa. So kuna dogo nilimfuata dukani pale nikamwambia, "Dai bwana, nimekuja kuangalia nguo. Baadaye na mimi na kijisherehe changu mtaani nini." Poa, lakini dogo wananipenda sana. Najua da brother kijaga. Mimi napendaga sana kuimba. Yaani napenda sana kuimba. Kwa dogo, bwana kuna kibiti fulani hivi, mbona kama kuna nyimbo fulani inaingia. Lakini wakati naimba naambia, bwana usinichukue video bwana. Yaani wakati namwambia usinichukue video, kumbe mwenzangu kashachukua kile kipande na ndio maana kipo nusu. Kaambia mkata bwana, tuendelee mambo mengine. Kesho yake kaka status hapa bwana unatafutwa. Maana mwana stand back la kapost mara naona ile mtu mwingine anakutafuta nani si. Iko serious. Sasa mimi wakati naambia unatafutwa mimi yani namuona bwana huyu ananizingua kwa sababu kwanza smartphone ilikuwa sina. Alafu mimi na mambo ya mitandao ilikuwa tofauti. Yaani mimi mpaka na umri huu mitandao nimeianzia juzi. Mimi na mitandao ilikuwa tofauti kabisa.
Okay, baada ya ile clip kutembea, Watu wakaanza kukuelezea mpaka Diamond Platnumz nini akamcheck MC Gara B na vitu kama hivyo. Ulishawahi labda kukutana na Diamond mkazungumza labda pamoja na MC Gara B au vipi? Kwa sababu tumeona baada ya ile clip, baada ya Simba kukuulizia, tukaona tu unafanya media tour uko na MC Gara B. Vipi yani umeshawahi kukutana na Diamond labda ukaongea naye chochote kuhusiana na mziki wako, labda akakupongeza hivyo?
Unajua sometimes unaweza ukahisi ufuatiliwi kumbe unafuatiliwa, unajua. Kwa hiyo brother anaelewa, ana appreciate, unajua yeye ndo mtu mkubwa sasa hivi. Kwa vitu vingine hivi vipo unaweza ukaongea kumbe ukajikuta unajitia katika vitu ambavyo haviko wala havipo official sana kuongea. Kwa naomba tu uelewe hivyo, da jamaa alinitafuta. Kwa nikisema da nilionana naye bwana hivi hivi, si unajua zile. Kwa vitu hivi unakuwa havina maana sana. Lakini nachoshukuru Mungu kwamba yeye kusema tu Dogo Talent, yani ni kitu kikubwa sana, kwa sababu yule kwenye simu anaona vitu vingi sana. Anaangalia vitu vingi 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 sana. Kwa mpaka hivi yani yule bwana hataki kupost hivi. Yani nashukuru Mungu, da kweli dunia na mimi imeniona. Kwa hiyo vitu vikubwa vipo vingi sana. Vipo vingi vingi sana mama.
Okay, baada ya yote hayo tumeona sasa hivi kuna MC Gara B, unaenda naye kwenye event zake, kwenye hizi nani ambazo anaandaa, kwa sababu tunajua MC ni MC wa kwenye maharusi, na tumeona ukifanya show kwenye baadhi ya harusi. Ndio mpango ambao mmeupanga sasa hivi ndio mpango ambao mmeupanga sasa hivi kwamba huo una perform kwenye harusi ambazo MC Gara B anafanya UMC au ni vipi?
No. Zile hata performance zangu za kwenye harusi zile ni mimi mwenyewe, labda za leo najisikia kuimba. Namna ya kuimba, twende huko unapoenda. Unajua zile muda mwingine mwenyewe anakuwa bwana tulia, tuambia hamna, mimi nina mizuka ya kuimba. Kwa hiyo zile harusi ninazoendaga sometimes ni mizuka yangu tu. Sisi project iliyokuwepo ni kazi, yani kazi zetu sisi wenyewe. Zile harusi zipo tu, watu kila siku wanaoana. Unaona? Na hizi cover hizi zipo tu, inabidi tu tufanye kitu chetu wenyewe ambacho kitatusogeza ni mara mia zaidi. Yeah.
Okay, MC Gara B sasa hivi ndio official manager wako ambaye anakusimamia kwenye kazi zako.
Yep.
Na tayari Hassan umeshatoa ngoma ambayo inaitwa Hawajui, ni mpya, nafikiri umetoa kama ina wiki 3 hivi. Mapokezi ya wimbo huu ukoje?
Mapokezi makubwa, namshukuru Mungu alhamdulillah, makubwa sana. Kwa sababu kwa mtu kama mimi ambaye ndo chipukizi, unakuja umeachia kazi kama hivyo. Unashukuru Mungu. Nilikuwa nimekaa ofisini na Gara B, kuna mimi napenda sana kuangalia nyimbo tofauti tofauti. Angalia nyimbo ambazo zimetoka jana, juzi, unaona kumbe hawa nakimbizana nao. Wasanii wakubwa lakini viewers bado nakimbizana nao, subscribe. Kwa ni kitu cha kushukuru sana, unajua. Na nachoshukuru Mungu kwamba watu hata ukipita yule pale Hassan ana kitu fulani, unajua zile. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru, shukuru Mungu sana sana sana.
Mategemeo yako kwenye mziki ni nini? Kwamba unategemea kwa Hasani wa aina gani? Labda unategemea, yani unategemea kwa Hasani wa aina gani? Tutegemee ngoma za aina gani? Tutegemee mziki wako utafika wapi? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho watu wanatamani kujua kutoka kwako. Kuna watu ambao tumeona wanasaidiwa sana kwenye lebo, mtu alikuwa hajulikani, mtu anafanya mpaka anamjua, unajua zile, alafu baadaye akishafanikiwa tena anakuwa ya anasepa. Kwa upande wako hivi ikoje hii? Kuanzia malengo, tukizungumzia swala la kusepa ni malengo pia, kwamba MC Gara B ni mtu ambaye atakuendeleza siku zote, mna mkataba au ni kwa ajili tu ya kukusaidia wewe kufika sehemu fulani?
Yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba hapa ninamsaidia nitakapoweza. Kama kuna mtu ambaye anaweza kumsogeza zaidi ya hapa pia iko vizuri. Lakini matarajio yangu ni makubwa sana. Nahitaji niwe Hassan Mapenzi yule sasa, unajua zile huyu Hassan Mapenzi huyu, unajua zile. Ya, na kuhusu kwa mambo ya kusepa, unajua kila mtu ana akili yake. Kila mtu anategemea hiyo sehemu anaondoka kivipi vipi. Wengine wanaondoka kiugomvi, wengine kishajiona kakua, unajua. Mimi maisha yangu ni ya kawaida. Alafu mimi ni mtu mmoja wa kawaida sana. Yaani mimi nje ya muziki maisha yangu ni ya kawaida sana. Alafu ni mtu ambaye wa kuangalia what is next, unajua zile. Kwa hiyo naelewa yani na changamoto hizi za muziki, kwa sababu kabla sijaanza kuimba mimi nawaona watu ni wengi sana. Kasepa bwana hivi, unajua. Baadaye kuja kufuatilia comment zake na hazina mashiko, unaona si imekuwa hivi, si kagombana hivi. Kwa hiyo inabidi umheshimu mtu ambaye anakusaidia. Unaona?
Yaani umheshimu sana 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 sana, umheshimu sana. Ujue sehemu hata kama unatoka inabidi utoke kwa wema. Unajua zile, yaani utoke kwa wema, ndio maisha yanavyokwenda hayo.